Profesa Philip Mbithi alimuita Rigathi Gachagua na viongozi wengine wa wanafunzi chuoni na akawaambia kuwa wangekuwa wanamtembelea Rais Daniel Arap Moi. Katika enzi hizo, kila wilaya ilipata nafasi kupeleka wanafunzi wake kumzuru Moi, na wakati huu ilikuwa awamu ya wanafunzi kutoka Nyeri. Katika mkutano huo, Gachagua alihitajika kuchagua wanafunzi ambao wangewakilisha wenzao katika mkutano wao na Rais Moi. Basi akaenda chuo cha Kenyatta University kusajili wawakilishi wa chuo hicho kutoka Nyeri, na hapo ndipo alikutana na mkewe wa sasa, Dorcas Wanjiku. Dorcas Wanjiku alikuwa mwanafunzi katika chuo hicho cha Kenyatta University, na Rigathi Gachagua Geoffrey alipomuona dada huyo akawa amemvutia mara moja. Kulingana na ushahidi wake Pastor Dorcas mwenyewe aliyoutoa baadaye, siku ambayo walikutana ilikuwa tarehe 17 mwezi Juni, na Rigathi Gachagua alimpendeza Dorcas kwa suti yake ya rangi ya kahawia na tai aliyoivaa. Hata hivyo, licha ya macho ya Gachagua kuvutiwa na dada huyo na hata kumsajili kama mmoja wa wasomi wa chuo cha Kenyatta ambao wangeenda kuona Rais Moi, nia yake ya kumuoa haingetimia kwa urahisi namna hiyo. Dorcas Wanjiku anasimulia jinsi wakati akikutana na mumewe Riggy G alikuwa anasukumwa na msongo wa mawazo na matatizo mengi yaliyomfanya kupoteza tumaini la maisha, kwani alikuwa ametokea kwa familia ya kimaskini na babake alikuwa amekamatwa na kupoteza utajiri wake. Hatimaye mwezi Julai 1987, siku ambayo wanafunzi hao waliochaguliwa na Gachagua kwa niaba ya Profesa Mbithi walifaa kuenda kuona Rais Moi ikawadia. Siku hiyo Dorcas Wanjiku alipofika alimkimbilia Rais Daniel Moi alipokuwa amekaa, akijua kwamba walinzi wa Moi wangemchukulia kama tisho kwa rais na kumpiga risasi papo hapo. Hilo halikufanyika na badala yake Rais Moi mwenyewe alipomuona mmoja wa wanafunzi anamkimbilia, mzee aliamka na kumpokea hata kabla walinzi hawajakutuka kumshika Dorcas. Daniel Moi alimkumbatia msichana huyo na wakazungumza, huku Rais Moi akimpa ushauri wa maisha moja kwa moja. Zaidi, Daniel Moi alimwambia Dorcas aje na mama yake na ndugu zake wamtembelee rais siku ambayo ingefuata katika makao yake hayo ya Kabarnet Gardens. Dorcas Wanjiku alipofika kwa Moi siku ya pili, alishangaa kumuona Rigathi Gachagua na mamake pia walikuwepo, na basi dada huyo akakutana na mama mkwe wake kwa mara ya kwanza. Papo hapo alijua Gachagua alikuwa amehusika kuwezesha mkutano wake na Rais Daniel Moi. Maisha ya Rigathi Gachagua yalibadilika sana baada ya ziara hiyo yake kwa Rais Moi mwaka wa 1987. Baada ya ziara hii, Rigathi Gachagua alianza kutia bidii kumfanya Dorcas mpenzi wake. Angeabiri basi kutoka mjini Nairobi kilipo chuo kikuu cha Nairobi University na kuelekea Kenyatta University kumtafuta msichana huyo katika enzi ambazo hapakuwepo na simu za mkononi. Juhudi zake hazikuzaa matunda kwa muda wa miezi 6, na mara nyingi Dorcas angehama bweni lake la Ruwenzori kila aliposikia Geoffrey Rigathi Gachagua anamtafuta. Hatimaye vizawadi na barua za ushairi alizomwandikia dada huyo zikamzidia Dorcas na akakubali kuwa mchumba wa Geoffrey Gachagua. Wawili hao wangeishia kuoana baadaye mwaka wa 1991. Siku za Rigathi Gachagua kama kiongozi wa wanafunzi zinakumbukwa na wale waliosoma naye katika University of Nairobi, haswa wale walikuwa wapinzani wa serikali aliyoitetea. Mwandishi na aliyekuwa msimamizi wa mawasiliano katika chama cha ODM Wafula Buke anamkumbuka Rigathi Gachagua kama mwanafunzi pekee aliyekuwa na uwezo wa kukutana na Rais Daniel Moi ana kwa ana zaidi ya mara moja. Kulingana na Wafula Buke, Gachagua alikuwa na ushawishi mkubwa kiasi kwamba alipokaribia wanafunzi wenzake wangeshusha sauti zao kwa heshima na uoga. Isitoshe, Geoffrey Rigathi alijulikana kuwa na pesa kila wakati licha ya kuwa mwanafunzi kutoka kwa familia ya kimaskini. Wafula Buke alikuwa mmoja wa wanafunzi waliofanya maandamano ya kupinga baadhi ya sera za Rais Daniel Moi, na Rigathi Gachagua na William Ruto walikuwa baadhi ya viongozi wa wanafunzi waliotumika kuwachunguza na kuwaripoti watu kama Wafula Buke. Kulingana na ushahidi wa baadaye wa Bwana Buke mwenyewe, Gachagua aliongoza kikosi cha maafisa wa polisi wa siri walioingia chuoni Owen kwa kusingizia kuwa wanafunzi, ila walikuwa majasusi wa serikali. Wakati mmoja Wafula Buke anasema alikuwa amekaa katika baa maarufu jijini lililoitwa Simas, na alipoamka kuondoka akadondosha kibeti chake aina ya wallet kutoka mfukoni.
Aliporudi kukitafuta kibeti hicho, alimpata mwanafunzi mwenzake Rigathi Gachagua ameshikilia kibeti chake. Badala ya kumpa kibeti hicho Buke, kibeti ambacho alikuwa ametumiwa na rafiki yake kutoka barani Uropa, Gachagua alimwambia hivi, nitanukuu: "Your wallet fell from your pocket, it is here. Since the wallet has no money and you also have no money, leave it with me." Kibeti chako hiki hapa kilidondoka kutoka mfukoni kwako. Kwa sababu kibeti chenyewe hakina pesa na wewe pia hauna pesa, niachie kibeti hiki. Mwisho wa nukuu. Geoffrey Rigathi Gachagua alipohitimu na shahada yake kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi mwaka wa 1988, alipewa kazi ya serikali kama katibu msaidizi, assistant secretary, katika Wizara ya Home Affairs. Alianza kazi hiyo mwezi Mei 1989 na alipewa nafasi na mwalimu wake wa chuo kikuu aliyeitwa Davidson Kuguru. Davidson Kuguru alikuwa mhadhiri aliyeteuliwa kama waziri wa Home Affairs and National Heritage mwaka huo huo. Wakati Rigathi Gachagua akiwa mwenyekiti wa Nyeri District University Students Association NDUSA, Davidson Kuguru alikuwa mkufunzi aliyesimamia muungano huo katika chuo cha UoN almaarufu kama Association Patron. Sawa na naibu chansela Philip Mbithi, Davidson Kuguru alikuwa mmoja wa Wakikuyu ndani ya UoN ambaye alihusika kukuza kipaji cha uongozi chake Rigathi Gachagua. Gachagua hakufanya kazi kwa muda mrefu katika wizara hii ya Home Affairs kabla ya kuteuliwa kama afisa maalum wa wilaya ama Special District Officer Cadet. Kumwezesha kuingia katika awamu hii mpya ya maisha yake, Gachagua alihudhuria kozi ya mwaka mzima katika taasisi ya Administration Police Institute kuanzia 1990, ambapo alipewa mafunzo ya upelelezi na sheria za Kenya pamoja na mafunzo ya polisi. Alipohitimu kutoka taasisi hii, alikuwa tayari kuingilia majukumu yake kama Special District Officer Cadet. Uteuzi wake kama Special DO ulimpa nafasi kufanya vibarua vya kisiasa kwa niaba ya wakuu zake, ikiwemo Davidson Kuguru ambaye aliingia baraza la mawaziri kufuatia naibu rais Josephat Karanja kujiuzulu. Katika uchaguzi mkuu wa mwezi Septemba 1988, Davidson Kuguru aliamua kushindana na Mwai Kibaki debeni baada ya Kibaki kuondolewa kama naibu rais wa Moi. Katika uchaguzi huu wa 1988, vijana wa Special DOs walitumika kuhakikisha ushindi kwa chama tawala cha KANU. Special DO alikuwa afisa maalum wa serikali ambaye alifanya kazi ya ujasusi na kukusanya taarifa za siri za wapinzani ambazo zingefikia wakuu wa serikali wa KANU na kusaidia kutawanya mipango ya wapinzani. Shughuli za maafisa hawa maalum zilikuwa sawa na zile za kundi la Youth for KANU ama YK92 ambalo wanachama wake waliongozwa na William Ruto na Cyrus Jirongo. Kabla ya kuchukuliwa na Profesa Philip Mbithi alipoteuliwa mkuu wa Civil Service baadaye, kitengo cha Special DOs kiliongozwa na Hezekia Oyugi. Kabla ya kifo chake, Bwana Hezekia Oyugi alikuwa katibu wa kudumu, permanent secretary, katika Wizara ya Usalama wa Ndani almaarufu kama Internal Security Ministry. Hezekia Oyugi aliogofya kwa kiasi kwamba baadhi ya maofisa wadogo zake walipoongea naye kwa simu walisemekana kusimama tisti na kumpigia saluti kutoka popote walipokuwa. Baada ya shughuli za Special DO katika jumba la Harambee House, Gachagua alitumwa kuwa district officer wa eneo la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, na kama DO wa Kiambaa, Rigathi Gachagua alifanya urafiki na Kuria Kanyigi ambaye alikuwa mwenyekiti wa chama cha KANU katika eneo la Kiambu wakati huo ikiwa bado wilaya ya Kiambu. Walimtaja kama kiongozi aliyekuwa na sifa ya kujisifu na kunyanyasa wapinzani wake na wale wa serikali ya Nyayo. Licha ya kuwa mtumishi wa umma, Geoffrey Gachagua akawa anahusika na shughuli za kisiasa za KANU wilayani, ikiwemo kuwapiga vita wapinzani wa serikali mashinani. Baada ya kuhudumu kama DO wa Kiambaa kwa muda, Gachagua akahamishwa kuwa DO wa kata ya Limuru. Si hayo tu, DO Gachagua angeonekana nyumbani kwake Bwana Kuria Kanyigi huko Tigoni akimsaidia kwa mambo madogo madogo yasiyohusu kazi yake kama afisa wa serikali. Uhusiano wa Rigathi Gachagua na Kuria Kanyigi uliishia kwa kukosana pale wawili hao walipolumbana kuhusu makubaliano ya biashara waliokuwa wanafanya kufeli. Katika mkutano wa kisiasa waliouweka wapinzani wa KANU mjini Limuru Jumapili moja, DO Geoffrey Gachagua alipandwa na hasira wakati afisa wa polisi alisitasita baada ya kuamrishwa awarushie wanasiasa hao vitoza machozi jukwaani. Gachagua alimwambia afisa huyo ampatie mkebe huo wa tear gas airushe yeye mwenyewe.
Wakati mbunge Martin Shikuku alipoona hivyo, akatishia kumripoti Gachagua kwa Rais Daniel Moi. Dio Gachagua hakutishika na akacheka akimwambia aende aseme. Katika uchaguzi wa 1991, Rigathi Gachagua alihusika kupeleka kundi la vijana wa KANU uwanjani wa ndege wa Jomo Kenyatta, ambapo kiongozi wa upinzani Kenneth Matiba alikuwa anatarajiwa kuwasili nchini. Matiba alikuwa anarudi Kenya baada ya kupokea matibabu ughaibuni, na njama ya serikali ya Moi ilikuwa kuweka kundi kubwa la wafuasi wa KANU kumdanganya Matiba kuwa alikuwa na uungwaji mkono wa watu wengi zaidi. Hatua hii ililenga kuleta mgawanyiko kati ya Kenneth Matiba na vigogo wenzake wa chama cha Ford ili Rais Daniel Moi aweze kushinda kura ya urais wa 1991 dhidi ya Matiba, Jaramogi Odinga na Mwai Kibaki. Huko Mlima Kenya, kundi la wakuu wa kata ama madio alilohusika nalo Rigathi Gachagua lilitumika kusambaza vipeperushi vya kuwachanganya wapiga kura waliounga mkono Mwai Kibaki ambaye alikuwa wa chama cha Democratic Party na Kenneth Matiba wa chama cha Ford Asili. Katika ngome za Mwai Kibaki huko Othaya, Nyeri, vipeperushi vilisambazwa usiku vikidai eti Mwai Kibaki alikuwa amejiondoa kutoka kwa kinyang'anyiro hicho cha urais na kumwachia Kenneth Matiba. Katika ngome za Matiba huko Murang'a, vipeperushi hivyo vikawa vinadai ni Kenneth Matiba aliyekuwa amejitoa kwa mbio hizo kumuunga mkono Mwai Kibaki. Profesa Philip Mbithi, mkuu wa chuo kikuu cha Nairobi, alipokea simu ya ghafla asubuhi moja ya mwezi Novemba 1991. Aliyempigia simu alikuwa Rais Daniel Arap Moi na alimtaka awache kazi yake kama Vice Chancellor wa chuo hicho kikuu cha Nairobi aingie serikalini. Rais Daniel Moi alikuwa amemteua Profesa Mbithi kuwa msimamizi wa utumishi wa umma serikalini, yani Head of Civil Service, na katibu wa baraza la mawaziri, yani Secretary to the Cabinet. Profesa Mbithi aliambiwa na rais angekuwa na mamlaka ya juu na angepokea amri zake zote moja kwa moja kutoka kwa Rais Daniel Moi mwenyewe. Hata mawaziri wa serikali walitakiwa kumzuru ofisini mwake kufanya mikutano, wala sio yeye kuwatembelea. Profesa Mbithi alipoanza kukusanya timu ya kufanya kazi katika ofisi yake mpya, Dio Geoffrey Rigathi Gachagua alikuwa mmoja wao. Urafiki wao kutoka chuo kikuu cha Nairobi pamoja na umahiri wa Gachagua kama mtumishi wa serikali ukamfanya Philip Mbithi kumpa kazi kama msaidizi wake binafsi. Siku ambayo Profesa Philip Mbithi alipigwa kalamu kama mkuu wa utumishi wa umma, Rigathi Gachagua alikuwa ofisini akifanya kazi yake ya msaidizi wa kibinafsi. Ilikuwa inaelekea mwisho wa mwaka wa 1994 na kama Gachagua alivyoambia gazeti la Nation baadaye, Profesa Mbithi pia hakutarajia kuondolewa na Moi. Basi Philip Mbithi alipoitwa kumwona Rais Moi ikulu ya Nairobi, hakuna aliyeshuku matatizo. Moi alimtaka profesa huyo kumsaidia kufanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri na Profesa Mbithi akapendekeza baadhi ya mawaziri waondolewe. Baada ya mkutano huo, alirudi ofisini na kumjulisha Gachagua na wengine waliomfanyia kazi kuhusu mabadiliko hayo. Wafanyikazi wa Profesa Philip Mbithi walikaa ofisini pamoja naye wakisubiri tangazo la mabadiliko ya baraza la mawaziri yatangazwe katika taarifa za saa 1, lakini hilo halikufanyika. Badala yake, tangazo lililotolewa ni kuwa Philip Mbithi alikuwa ameondolewa kutoka kuwa mkuu wa utumishi wa umma na katibu wa bunge na akateuliwa kwa cheo cha chini kuwa katibu mkuu wa Muungano wa Afrika Mashariki, East African Community. Uamuzi wa Rais Moi ulimshtua na kumghadhabisha zaidi Profesa Mbithi ambaye alikataa kuchukua uteuzi wake mpya kama katibu mkuu wa East African Community. Profesa Mbithi alipojaribu kupiga simu yake ya moja kwa moja aliyozoea kuzungumza.